Awadhi Chami. Hivi ilikuwaje kumove kutoka kwenye Moni Centrozone? Yaani kufika kwenye Moni Centrozone kutoka kwenye Awadhi pale.
Asi majina tu. Unaongea Instagram, unaongea wapi?
Yaani jina lako yani hadi ulipokuja kuipata Moni Centrozone.
Unataka kunicholea yani? Ah, hiyo ni jina langu, hilo Moni ni jina langu since, ni jina langu la utani since mtaani, umeelewa? Kwa hiyo hicho tukuja kutokea mbeleni nilikuja nikalitafutia maana, lakini that's my nickname mambo toka street.
Oh, yeah.
Ambao maana yake nini?
Wewe kaa umo umo.
Au setu zote unaweza kuwa unaelewa Moni kuanzia mwanzo au?
Central Zone kanda ya kati.
Sasa ile Moni ile.
Ndio ile Moni.
Central Zone ni click. Kwa hiyo kuna mimi Moni, kuna Toxic na kuna Kona.
Yeah. Ah, okay.
Yeah, hao wote ndio kwa naunda Central Zone. Kwa hiyo Kona Central Zone, Toxic Central Zone, Moni, umeelewa?
Ah.
Yeah. Lakini baadaye Moni tulikuja tukaifafanua kuiza abbreviation zake kwenye nyimbo inaitwa Mfano Nguvu na Imara ambayo tumefanya na Ota Chilambo. Ilitoka back in days. Kwa hiyo ile nyimbo ilikuwa ina elaborate hizo herufi nne kama vile ambavyo walifanya Professor J, jifunze, oh nasema elimisha, pitia, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo inspiration ilitoka kwenye vitu kama hivyo.
Caption yako nimeisoma leo. Biti hii unalisikia? Biti unalisikia ile.
Yeah, we outside, yeah.
Fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu.
Hey.
Muda ni huu, muda ni huu. Yeah, yeah.
Hey. What was up?
Mkatie demu wako.
Hey, yeah.
Wewe.
Wananita influencer, utasema Doto Magari, hakinuki kinanukia, ni poko poko manjari, unapunwa kwenye kamari, unaputo kaso kabari, ukisikia mirungi mishisha basi jua sele halali. Ijini.
Ukisikia mirungi mishisha.
Jua sele
Je, na mziki so lazima town, watu washatokea motika. Kesho yola wiki Londo na dandia ngorika, sira nyingi shiro zimefula, tunaugulia goita, squeeze wani baada kula huku tunaangalia Lolita.
Ndio.
What we say?
Hey.
Yeah,
Go Central.
what's up? DJ Dale on the ones and two.
Aha, DJ Deza.
What's up?
Oh yeah.
Yeah, yeah. Digger, Mr. MO9, I'm killing Mr. Copycat. Now, Mr. Copycat, I think we better stop the rap. If Mr. Rapper, then I'm killing Mr. Presenter. Because Mr. Presenter is now the Mr. Selector. And Mr. Selector is Shadow Battle Wangster. And Mr. Wangster wants to be the Mr. Gangster. And Mr. Gangster must be the Mr. Chaser. And Mr. Chaser will get the Mr. Paper. Wait, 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 ndo mnafiki wangu. Wakati mi swadui yako. Natamani langa kileo angekwepo. Mchizi wangu alinifundisha kunata na instrumental. Rafiki yangu kweli maishani ni influential, aliniambia nisivute madawa nicheze echo, nitafute degree nisaidie madogo na mama. Alisema maskani msitu, masela wanyama, hakuna usalama, ni njama na uosama.
We.
Ulimwengu ndo mama, ndo maana mwana alungama. Recover about change, serikali haina msaada, mateja wana rosto, mameneja wana mikoko, wasanii kila siku wanalalamika soko skeshe keshe kama popo. Mchizo wa maskani unakula kiti moto mpaka mwezi wa Ramadhani. Oh, we outside here.
Ndio, ndio, ndio. We are.
Nishapita hard way, ninja naloa na mamba, so maneno by the way, wametiwa hadi kwa kanga kwetu far away, I've seen uchungu hata na baba kabla hajapasa away.
We.
Rafiki wa kweli alikuwa langa from the city where I'm doing my click. Kuna wana wanaroga afu wanasema God did. Nishapiga kwata za kisoja mlenyewe mmoja, vipaji vyetu walivyoona garbage. Nimejigadi kwa kombola la utambi, mwanga na radi, najijua sio kishua, maana kwetu hamna miradi.
Ndio.
Mambo ya house party ni mwachio wakali wa jiji. Mambo ya house party ni mwachio wakali wa jiji. Wakiuliza Dom vipi na waambia Dodoma jiji. House party ni mwachio wakali wa jiji. Wakiuliza Dom vipi na waambia wananitumia mialiko na bado siji.
Nawaambia Dodoma jiji.
Niko zangu Tabata na mwanangu Badi Weed Rocky Rich, I swear. And so askia tucheki na wewe sababu ya uongo na umbea. Naweza tupa mawe masnicho akasema na utea. Nafanya yangu kama Moni siwezi kuwa mangwea.
Ndio.
Na sing dozen chini air Cortez. Nasikiliza wakibishana kina Motra Cortez. Truth worthy, trust worthy. Marafiki watakukanga watakurosti.
We.
Ufunge biashara ukose kodi ukose noti, wanajua dikona kitanda chako itakukosi.
Wewe.
Lala kwenye level kuna uzuri kwenye struggle. Chungu kifanikiwa watu wanataka ulicho nacho. Sometimes chai bila kitafunwa, napotoka pakame ndo maana kichwa na kuna.
Ndio.
Ngumi kali haifai mbele ya Zuna, unajiona unatamba machizo anakona. Naona matozi wako bize na vyuma, afu naona madem zao ni dozi mbili za Zuma. Sikiza. What we say?
Nyumbani nimuone Kiriko.
Skiza, je, macho yote kwangu kama Pac Makaveli. Kila siku brand new kama mind ya tapeli. My mixtape selling, my t-shirt selling, my CZ is banging.
Ndio.
What the hell these niggas tell me? Rude boy kwa air, my hood boy na just some mood boy na mood kama dude kwa underwear. Siskut na sogea, snitch ka ongea, na suicide na kick hadi shabiki kolea. Eti vesi za kibabe zinakudatisha eh?
Aha.
Napotoka pakame so na kuna kichwa. Hawezi kulinki na hizi flow ni high speed. I came to win na sio Minaj I'm think about. Billion verses kwenye head account. Na siko fresh, nipe stress niongeze amount. Sikwepeshi, nipe mechi nipendeze ground. Me the best, nipe best beats nigengeshe sound.
Malum.
Malume. Malume. Dakika 10 kama zinataka kufika, lakini tuachane sasa, tuache tamaa, tuache
Hey.
Ebana, kuna kitu kimoja nimekuja kukifahamu.
tamaa, tuache tamaa. Ndio. Kwamba
Je, ni ngumu sana. Kuna wana kibao sana wanafanya hii game afu wakipewa midundo kama hii hawatembei. Utasikia leo sijaamna bwana. Leo hapana.
leo kama vile siko sawa bwana, leo inakuwepo.
Malume hii sio kwamba ilikuwa ni session ambayo imeandaliwa, ni utaratibu wake wa kawaida sana kwamba bwana hiyo beat niachane nimalizane nayo.
Wala. Oh yeah.
Yeah man.
Hii kitu ni passion au waga inakuwa ni aje? Kwa sababu
Yeah, neno zuri umetumia passion kwa kitu cha kwanza, na kabla ya kuwa pesa, kabla ya nini ilikuwa passion. Kama hivi tulikuwa tunakaa ghetto labda saa asubuhi saa 4 hadi saa 12 watu wameshachana sana, hata masaa 6 beat zinabadilika, unajua watu kibao, watu wana flow. Kila siku tunajaribu kuja na verse mpya, umeelewa?
Yeah.
Kulikuwa kuna kitu tumeunda inaitwa National 7, kwa kuna marapa zaidi ya 7, kina UK Slim, umeelewa, kina Slogan, marehemu Andre K ambao back in the days Dodoma alikuwa ambaye alikuwa anaunda kundi la DDC. Kwa hiyo kina Kanja, kila siku tulikuwa kila mtu anakuja na verse mpya, kila mtu anakuja na verse mpya. Huku Central Zone Kona anakuja na verse toxic, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni kama culture.
Oh yeah.
Kwa material mengi pia ambayo tumetoka nao kuanzia O level form 6 tulikuja baadaye tukarekodi na yakatutoa. Ngoma kama Usimsahau ile nimeandika niko form 5 sijui.
Oh yeah.
Verse kama zile ni wakati nilikuwa niko advance. Kwa baadaye unakuja unapata beat, unaweka verse, mtu ana data, lakini unajua hii verse niliandika muda, umeelewa? Hata ile chorus Usimsahau Mchizi ni chorus ambayo ni mixtape nilifanya form 2. Ilikuwa ndo chorus ile ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo hizi material baadaye zimekuja zimetumika. Yeah man.
inaonekana kama brand new hivi.
Hiyo ni brand new, yes.
Yeah man, yeah man.
Nimeangalia hapa, nimefuatilia miaka 6 iliyopita ulipita kwenye dakika 10 za maangamizi.
Yeah.
So material yaliyoandikwa form 2 yalitumika pale, au pale kulikuwa kuna mistari mipya zaidi, lakini pia ilikuwa
Pale
The experience.
vipi? Simu ilipigwa na nani kwamba Moni, unaweza ukaibuka dakika 10 za maangamizi?
kwanza dakika 10 za maangamizi nakumbuka alikuwa ni JR Junior, na nakumbuka alikuwa yani akaniambia bwana nataka nije dakika 10 za maangamizi. Eti dakika 10 utaweza dakika 10? Nikamwambia mzee bwana, hebu bwana. Kwa sababu nafikiri katika kipindi kile alikuwa nyimbo ambayo ilikuwa imenileta zaidi, imenipa nafasi kwa Kirikou, baadaye ikaja Sembedona, ilikuwa ni type of music ambayo ilikuwa more melodic na commercial.
Oh yeah.
Kwa hiyo alikuwa anaamini kwamba bado alikuwa unajua itakuwa itawezekana, umeelewa, labda una verse moja tu Usimsahau unataka kuja kwenye dakika 10, lakini kuhusiana na strictly hip hop ni kitu ambacho tulikuwa tunafanyaga kabla hatujaanza kufanya hizi melodies, hizi trap na vitu vingine.
Mdundo kweli, yeah, yes.
Nimeona kwenye mistari yako hapo ulivyochana huko kuna neno umesema kwamba mameneja wana mikoko afu wasanii ni
Una rosto.
Yeah.
managers kwenye hii game wanaonekana ndo wana maokoto sana kuliko hata wasanii wenyewe.
Yeah, ni overview ambayo ni kuwa na nimeiona kwa muda, umeelewa? Kwa hiyo kwa kila mtu unajua anapambana kwenye nafasi, lakini watu wengi nafikiri pia wanaangalia na wenyewe wananufaika vipi, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo it's so hard kufind mtu ambaye labda anaweza akakumanage, ambaye anaweza kawa yuko anasubiri kwanza maendeleo yako wewe bila kujiangalia anapata nini, umeelewa?
Si ndio?
Mara nyingi watu wanashindwana kwenye engo hiyo, umeelewa, kwenye pesa na vitu vingine kama hivyo. Na
Watoto 2000 kwenye mistari yako wanamsikia sana Langa. Miongoni mwa vitu sijabahatika kuvifuatiliaga binafsi ni kujuaga Langa na Moni walikuwa na issue gani?
kweli Yeah.
Unajua zile yale, lakini ni mtu ambaye jina lake yani hata kijana ambaye haijui game akishasikia Langa anasema brother alikuwa noma sana kwenye hip hop tunaambiwaga.
Connection ni vipi? Alikauki kinywani kwa Moni, yeah.
Unajua zile.
Yeah man.
Moni Centrozone ulilinki vipi na Langa back in the days?
Langa ndo mtu ambaye aliunda kundi la Central Zone, ndiye ambaye mtu wa kwanza kutuunganisha mimi Kona na Toxic, na baadaye tukafanya mixtape, baadaye akaipeleka Tongwe Records. Then ndo tukaja Tongwe Records, ilikuwa 2010. Kwa hiyo si chanzo cha Central Zone kuja Tongwe Records ilikuwa ni kutokana na Langa ambaye ndo alikuwa ameamua kusaidia hizo talent, umeelewa? Kwa hiyo na alikuwa anatuona kila siku tuna flow, umeelewa? Mpaka siku moja ambako kuna mwanetu Mpita Mswaki producer, tulikuwa tuko naye way back Dodoma.
Mswaki.
Sasa alipokuwa ameenda kusoma chuo akaja Dar, akawa anafanya kazi Jazz Record.
Tukamsikia Mswaki anatambulisha nyimbo Jumamosi. Sasa lakini kwa sisi tulivyokuwa tunaona, tulikuwa tunaona sisi tutaanza kutoa nyimbo kabla hata Mswaki. Lakini Mswaki unajua zile akatoka alipotoa ile nyimbo, kwa hiyo siku ile kwanza tulipagawa sana kuona amewezaje kutambulisha nyimbo, umeelewa?
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo the way tulivyokuwa tuko excited, yani tunatamani hicho kitu pale Langa ndo alipoona kweli tunataka sisi tunatamani muziki, sababu alishangaa akasema, yaani nyinyi mnashangaa mtu tu kutambulisha nyimbo.
Yeah.
Umeelewa? Basi mimi I can help you guys, mnaweza mkaunda kundi, mimi nikawapigia chorus nyimbo moja, nikawapeleka na studio.
Okay.
Kwa hiyo since then Tongwe Records ndio imekuja kwa maisha ya vizazi vingi vya Dodoma, unavyoongelea watu wengi wanafanya kazi ambao wameendelea mbele na mbele. Kwa hiyo that's point kubwa ya Langa kuja kusoma CB na ndo kuunda kundi la Central Zone.
Oh yeah. Sawa.
Yeah, man.
Yuko hapa.